Ni matangazo yetu ya MTV tukikutangazia mbashara kutoka hapa Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jijini Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo ya Jumatano Oktoba 23, 2024. Na kwa niaba ya Hassan Kiawere, msimamizi wa matangazo haya, mimi ni Abel Tsongo na hii hapa muhtasari wake. Jeshi la Kongo FARDC na jeshi la Uganda UPDF wanaendelea na msako dhidi ya kutokomeza kundi la ADF mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mgomo wa walimu wa shule za msingi kote nchini DRC yametoa madhara yake ya kwanza mkoani Ituri, huko watoto wa shule wakijiorozesha katika makundi yenye kumiliki silaha. Haya na mengineyo ni katika ukurasa huu wa matangazo ya MTV. Na tukianza na habari zetu, tuanzie hapa nchini. Muungano wa jeshi la Kongo FARDC na jeshi la ulinzi wa wananchi wa Uganda UPDF yatangaza kupokonya silaha mbili aina AK47 na bomu 12 wakati wa mapigano kati ya FARDC, UPDF na waasi wa ADF MTM SCAP Oktoba 22 hadi Oktoba 23, 2024 kando kando na mto wa Ebie na sekta ya Bapere wilayani Lubero kaskazini mwa mkoa wa Kivu Kaskazini. Mak Hazukay, msemaji wa operation za kijeshi Sokola ya kwanza dhidi ya makundi yenye silaha kaskazini mwa mkoa wa Kivu ikiwemo ADF, anasema kwamba waasi wawili wametokomezwa na wengine kadhaa kujeruhiwa vikali kulingana na nyayo ya damu iliyoonekana kwenye uwanja wa vita upande wa waasi wa ADF. Kumbuka kwamba jeshi la Kongo FARDC na jeshi la ulinzi wa wananchi wa Uganda UPDF wanaendelea kujaribu kutokomeza kundi hili la ADF katika wilaya ya Irumu, Beni, Mambasa na Lubero mashariki mwa Kongo tangu zaidi ya miaka miwili sasa. Beni. Wakazi wa mji wa Beni na wilayani bado wanaendelea na kumbukumbu ya watu waliouawa na wanaoendelea kuuawa na ADF tangu mwaka 2024. Siku ya leo imetembelea katika usultani wa Bashu ambako imekutana na muhanga huyo aliyenusurika kifo kutoka shambulizi la ADF. Kivu Kusini. Askari 300,000 wanaovaa magwanda ya jeshi la Rwanda wameonekana katika kijiji cha Masangu katika misitu ya tarafa la Uvira kusini mashariki mwa DRC na kutoa hofu kwa wananchi tangu mwanzoni mwa juma hii. Thompson Unji Batangalwa William na habari hiyo kutoka Bukavu.
Siku ya Jumanne tarehe 22 Oktoba mwaka wa 2024, raia wa kijiji cha Masangu wamearifu uwepo kijijini mwao kwa vikosi vya askari wanaovaa magwanda ya jeshi la Rwanda ambao idadi yao inakadiriwa ya watu 300. Askari hao wamefika asubuhi mapema wakiwa na silaha nzito nzito. Haijajulikana bado wapi wanaendea na nia yao ni ipi, ila wameambia wananchi kubaki kimya na kwamba ni wao wanaleta usalama maeneo hayo. Masangu ni kijiji kinachopatikana katika himaya ya usultani wa Bafuliru tarafani Uvira, misitu ya kusini magharibi mwa mkoa wa Kivu Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Duru zingine kutoka katika misitu hiyo husema kuwa vikosi hivyo vililetwa na makundi ya watoto wa ndani yanayotajwa ni Twirwaneho kupitia Kanali Mtoro wa jeshi la taifa Charles Sematama na Ngumino ya Nyamusaraba. Tumejaribu kuwatafuta Twirwaneho na Ngumino, juhudi zetu zimeambulia patupu. Duru zilizo karibu yao zinasema kwamba hizo ni taarifa za uongo, ni chuki za kikabila zinazotanda. Maeneo yote hayo hakuna jeshi la taifa la Kongo. Awali yalikuwepo makundi ya wazalendo. Tumemuuliza Bwana Samuel Mayele Keva, msemaji wa kamanda Ilunga Ruzesema wa kundi la wazalendo IPCB kutoka Masangu, alisema.
Maadui ambao wametoka Rwanda wakiwa Kitoga wakijielekeza Masango na wengine Bijombo, ndio wameletwa na Sematama, Makanika, Nyamsaraba na mwingine kijana ambaye anajiita fasi moja ni mzalendo, zingine kweli ni adui wa nchi ambaye anaitwa jina yake Rushaba Katare, akiwa hapo na wale ambao ni maadui wa nchi.
Mafikiri Masimango ni mratibu wa shirika jipya la rahia upande wa kusini mwa Kivu Kusini. Tulipo mswali kuhusu Jambo hilo alitoa mwangaza ufuatao.
Ni kweli ya Wanyarwanda fulani walikuwa observe muniveau ya Kaololo mpaka kisu naenda Rubarati na vers direction Muramvya. Mpaka saa hii watu tunajiuliza, ilileta boga sana ile mambo yote. Mouvement yao ilifanyika a partir ya dimanche na lundi.
Mkoa wa Kivu Kusini unayo makundi lukuki ya waasi wa nchi za kigeni ambayo utafuta faida za Kigali, mengine faida ya Bujumbura. Kutoka Bukavu, Thompson Unjibata Ngalo William, MTV.
Mgomo wa walimu kote nchini DRC imesababisha watoto kujiorozesha katika makundi yenye silaha. Madhari hiyo ya kwanza imeorodheshwa katika mkoa wa Ituri mashariki mwa Kongo, ambako watoto wane wamejiorozesha katika kundi moja la waasi mkoani humo. Mengi zaidi naye Constant Sambagalwa kutoka Bunia.
Kugoma kazi kwa walimu wa shule nyingi imetoa matokeo mabaya kwa ukingo ya watoto huko mtaani Mambasa. Halafu wakati watoto wengi wanapashwa kingwa na kutiwa mbali na hatari, watoto ine walijiingiza na kukutana gundi moja inayomiliki silaha. Watoto wale ambao wamejulikana kuwa wakazi wa Mambasa na wameonekana katika kundi ya waendesha doria ya wapiganaji huko Mambasa, ni kama asema John Tsongo aliye mtetezi wa haki za kibinadamu huko Mambasa. Je, nini mnaona hiyo hali?
Ni hali yenye tuko na inatusikitisha sana paske nafasi ya mtoto haiko kwenye magrupe arme, nafasi ya mtoto ni kwenye masomo na kwenye familia.
Alafu nini mnaona watoto ngapi wanapatikana huko?
Kuna watoto ine ambao sie wenye tunafahamia na adresse zabo, tunafahamia majina yabo, lakini kwenye groupe arme wanaonekana ni wengi sababu kuna wakulima ambao wako na waona wako nafanya patrouille. Donc kwenye groupe arme tunaona watoto wako wengi sana.
Ni kama vile gundi gani inayomiliki silaha huko ambayo inapeleka watoto?
Bo, kwa ujumla wanajiita wazalendo, me hatuna specificite ya majina yao, me wote wanajiita wazalendo. Kwanza serikali tunaomba iweze kuongea na hao wakuu wa hizo groupe arme, sababu nafasi ya mtoto haiko kwenye magroupe arme. Government iweze kuongea na hao waongozi ili warudishe hao watoto. Na kwa wazazi tunaomba wazazi waweze kurudisha education de base na kuweza kuangalia watoto wao vizuri, sababu kuna watoto fulani fulani ambao wanashota vidole wazazi wao kwani hawachungi vizuri.
Na ni kitu gani iliacha watoto kwenda kwenye gundi hiyo ya wajambazi?
Kuna watoto walikuwa wako na gagaa mtaani sababu masomo haikukua, na walikuwa influencé na hawa watu wakati walikuwa wanafanya mapatrouille zao.
Watoto wale wametumikishwa kama vile wabeba vyombo vya vita, pia wapiganaji wakati wa mapambano. Shirika la raia nyumbani linasema kuogopa hiyo hali ambayo haiwezi kusaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo imepatikana katika timu ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa. Mbali ya kuonekana kwa watoto katika gundi za kumiliki silaha, watoto wengi wanakuwa wahanga wa ubakaji, tabia ambayo imeacha maisha yao haiendelee. Kufatana na hiyo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imealikwa kutia watoto katika hali bora ya maisha na kuwakinga na hali yote ya kivita. Nikiripoti toka MTV hapa mjini Bunia, mimi ni Constance Mbagalwa.
Baada ya ahadi yake kwa wanafunzi wilayani Beni, Seneta Papi Machozi aikabili shule ya darasa 12.
Kwa ujumla darasa 12, ofisi 3 na vyoo 12 vimekabidhiwa kwa shule tatu za kimsingi katika mji mdogo wa Oicha na eneo la Bakila Tenambo katika wilaya ya Beni Jumanne hii Oktoba 22 mwaka 2024. Darasa hizo zimejengwa kwa ufadhili wa Mheshimiwa Seneta Mumbere Papi Machozi. Majengo haya ya shule yamejengwa kwa mbao hasa kwa ajili ya shule zile zilizokuwa na shida na zilizohamishwa kufuatia ukosefu wa usalama. Daftari za makabidhiano hayo yalifanyika kwanza katika shule la Wakalire linalofanya kazi katika kijiji cha Mateule ya pili katika mtaa wa Bakila Tenambo kaskazini mwa mji mdogo wa Oicha. Shule hilo imefanyikiwa na majengo mawili yenye vyumba vya madarasa 6, ofisi na vyoo 6 vilivyo na vifaa kamili. Ni usaidizi wa mbunge Seneta Papi Mumbere Machozi, mteuliwa wa mkoa ya Kivu Kaskazini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Daktari Clovis Kivalia ndiye aliyetekeleza uwasilishaji huo akiwakilisha ujumbe wa Mheshimiwa Papi Machozi katika daftari hizo.
Kwa nia ya kuendelesha education ya watoto wadogo zake na Kisha anaamua kujenga masomo sita na toilette sita, na hizo zote anazipatia kwa waresponsable ya masomo wa Kalire. Mutakumbuka ya kwamba senateur alikuyaka huku mprovince, walikuwa na wasenateur wengine, na kwa hiyo wakasema watavizite watu fulani fulani. Senateur alikuwa akaleta huku mchango kidogo, akafika Goma, akaonana na wakimbizi, na kuna wengine wakimbizi ambao walipata hima furniture ya masomo, hima vitu ya masomo. Me wakasema hata kama mnatuletea ile vitu ya masomo, hatuna masomo ya kusomea ndani. Na njoo akafa selection, akakamata Goma, akajenga masomo fulani fulani, na akasema pia hata sahau watu ya Oicha, na hapa Oicha amejenga masomo mbili, na ile masomo mbili Wakalire ilikuwa parmi masomo yenye ilipata bahati ya kukuwa selectionne ile masomo. Njo munaona hapa amejenga hiyo masomo mu 7 jours, make ni vitu vyenye havifanyikanake. Munaona alisema watoto wasichelewe, mufe mbio mbio sana, mu insmen juma moja tu wakuwa wamemaliza.
Shule la Wakilire ni shule ambalo lilianzishwa la Kiprotestanti linaloandikisha wanafunzi miaka kadhaa katika darasa la tano pekee. Kuingilia kati kwa Papi Machozi linajibu hitaji la wakimbizi wote wanaopatikana katika maeneo haya, amethibitisha Isaki Munzombo kwa niaba ya utaratibu ya shule za Kiprotestanti.
Tulikuwa na watoto wengi ni wakimbizi, wengine ni waorphelins. Masomo ilikuwa wanakaa mubaya, lakini kwa leo norme yote inakubali. Hivi tunashukuru Honorable Machozi kwa kazi yenyewe anakwisha kutufanyia kwa localité yetu ya Tenambo, et précisément ku EP Wakalire.
Watoto wa shule wamemshukuru Mheshimiwa Papi Machozi kwa ufadhili huo wa pesa na ujenzi wa madarasa 12 itakayowasaidia kufata somo pasipo wasiwasi. Katika kata la Mbimbi katika mji mdogo wa Oicha, daftari hizo zilifanyika mbele ya naibu kiongozi wa mji mdogo wa Oicha, wakati vyumba 6 vya darasa, ofisi 2 na vyoo 6 vilikabidhiwa kwa shule za kimsingi za Kasopo na Mabatundu katika sekta ya Beni-Mbau. Wanafunzi wa shule hizo walikuwa wakisoma zamani katika mazingira duni kabla ya ujenzi wa shule hizo na Mheshimiwa Papi Machozi. Kamati ya uongozi wa shule hizo wameweza kushukuru Mheshimiwa Papi Machozi kwa hatua hiyo muhimu ya kujenga shule hizo pasipo egemeo yoyote. Hiyo imeongezeka kwa msaada muhimu nyingine kutoka kwa shirika la Kopi, ikiwa ni miundo mingine ambayo ilitoa msaada wao kwa mradi huo katika mazingira mazuri.
Senateur Papi Machozi aliweza kukua humanitaire, anakufia mutu huruma na anaweza kujenga masomo ya mzuri kama hii. Na ndio kwa maana alisema nitapitia kwanja watu wa mugini kwa kuweza kujenga hii masomo. Hivi organisation yetu iko organisation iko locale ya tulipomwoneshea magumu ya masomo, ilikuwa masomo mingi sana iko na magumu. Wengine wanasomeaka nje, wengine saa mvua inanyesha banaingia ingia tena banaingia mu manyumba. Na tuliona ile magumu iko vile hapa Wakalire. Haikukuwa hivi wazazi? Na njo kwa maana tulisema hapana, parmi masomo zenye ziko na magumu Wakalire pia iko.
Ujenzi wa shule hizo imedumu chini ya wiki 2, mfadhili huyo akitoa huduma yake kwa wakimbizi wote wanaopatikana mkoani Kivu Kaskazini, na hiyo ni baada ya kukabidhi shule zingine eneo ya Bulengo, ikiwa ni kambi muhimu ya wakimbizi waliokimbia vita kutoka Rutshuru na Masisi. Watumizi wa shule hizo wamealikwa kutunza shule ambazo zimejengwa kwa sasa na uendelevu mzuri katika mazingira bora.
Gavumenti ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Wizara ya Mlimo imesaidia kukuza mlimo katika tarafa la Lubero, Kivu Kaskazini kwa kuwatolea toni 22 za mbegu ya mchele kwa wakulima wapatikanao kwenye sekta ya Bapere na kwenye groupment ya Manzia katika sheferia ya Baswa kaskazini mwa tarafa la Lubero, Kivu Kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Zawadi hiyo ya mbegu za shamba kwa wakulima wa Bapere na Manzia ni utekelezaji wa mradi wa kuwasaidia kukuza vyakula purpa kwa ufupi katika tarafa la Lubero. Wakati wa uzinduzi wa kazi za kuwatolea wakulima mbegu hizo, chifu wa sekta la Bapere Makere Sivi Kunula Mwendivwa akizungukwa na wakilishi wa gavumenti alishukuru kwa mradi wa kwanza katika Wizara ya Mlimo ambao katika sekta la Bapere tangu miaka kadhaa. Alionyesha hata hivyo furaha kwa kuahidi kufuatilia kwa kina wakulima ili mlimo huo uongezeke kwa wingi.
Sisi tuko ndani ya sekta ya Bapere, tuko wakulima na mulimu sana yenye tunayolima huku. Ya kwanza ni mulimu ya mpunga. Yaani wakati wanatuletea mbegu ya mpunga wamefika kabisa kulazima ye na ministre wetu wa agriculture ya kwamba hii mbegu tutaitia ndani ya udongo ku saison prochaine, hatutakula pana malgre shida zenye tuko napita mbalimbali, mishiba, ukimbizi, tutalima ile mpunga, kwani kwa kulima ndiyo itatupatia faida kuliko kukula mbegu.
Celestin wa kabila la Mbilikimu, mojawapo wakulima walionufaika kupokea mbegu hizi za mchele, alipongeza gavumenti na kuahidi kupanda mbegu hizo ili zimtolee faida katika maisha yake.
Kwa jina la Wambuti wote ndani ya sekta ya Waper na kwa niaba yangu mimi mwenyewe tunatoa shukurani kubwa sana kwa sababu nimepokea kirasmi mpunga ya kwenda kupanda, na inakuwa shukurani sana kwa sababu wakati nitapanda wengine Wambuti wataona, na wakati wataona, kwa jina la hiyo kabisa ninasema shukurani.
Upande wake Isidore Mbadio, kiongozi wa kikundi cha Nzindebato, usalama ndiyo kipaumbele kwa wananchi ili wapate nafasi ya kuweka mbegu.
Mbegu ya mpunga ambayo walituletea kusema tuipande haiko kabisa hitaji yetu, sababu tunakuwa na mbegu yetu huku tunakosa kuipanda sababu ya ukosefu ya usalama. Kwa hivi wanapotuletea mbegu ya mpunga na hakuna usalama, tutakula ile mbegu sababu hatutalala njala kuogopa mahali tunaweza enda ipanda.
Ni bora kufahamisha ya kwamba vyumba 600,000 ndizo nyumba 600,000 ndizo zimenufaika na mbegu hizo katika sekta ya Bapere, ikiwemo nyumba 500,000 katika sheferia ya Baswa. Ni kwa habari hiyo ndipo natamatisha matangazo yetu ya jioni hii ya leo. Nakumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika eneo nzima ya maziwa makuu na kote duniani. Kwa niaba ya timu nzima ya uandaaji wa matangazo haya iliyosimamiwa naye Hassan Kiawere, mimi ni Abel Tsongo. Hadi wakati mwingine, kwa heri.